Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ndugu mtazamaji, katika safari yetu leo ya kutembelea reli ya treni ya mwendo kasi, tunaye mratibu ambaye amesababisha yote haya, na huyu sio mwingine ni Steve Nyerere, japokuwa alipitia changamoto mbalimbali. Leo atatueleza baada ya kufanikisha hili ana nini cha kuongea. Karibu Steve.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, lakini pili nimshukuru RC Mheshimiwa Paul Makonda, nishukuru wizara, nishukuru wabunge, niwashukuru pamoja na wasanii. Lakini zaidi ya zaidi nishukuru wenyewe kampuni ya Railway kwa kuweza kufanikisha juhudi hizi, kwamba tusingekaa pamoja tukajadiliana kwa ufanisi mkubwa tusingefikia hapa. Peke yangu nisingeweza, nilikaa na watu wenye uelewa na mimi mwenye uelewa wangu, tukaunganisha maoni yetu kulitengeneza hili, na ndio maana leo liko bora na bora zaidi. Lakini kikubwa zaidi, wasanii ambao ni wawakilishi nao kwenye jamii wameenda kuiona kwa macho standard gauge, milima ilivyotobolewa huko, jinsi gani tunaweza tukafanya reli itakavyokuwa. Hii kwetu sisi ni faraja, hii kwetu sisi inaweza tusiitumie standard gauge hii kwa leo, lakini vizazi vyetu vikaja kuitumia kwa kesho. Hakika inawezekana.
Tuliambiwa kwamba wangeshiriki wasanii 300, lakini kwa taarifa nilizozipata kwa watu kutoka TRC ni 600. Mmeweza kuwa manage vipi katika safari yote hii na nini siri ya kujitokeza kwa wingi?
Siri ya kujitokeza kwa wingi, kwanza niwashukuru watu wote walioniunga mkono nilipolianza hili pamoja na ndugu yangu Makonda, tulipolianza hili kulifanikisha. Lakini pili, kujitokeza kwao kwa wingi na zaidi na wengine tumewaacha, wamejitokeza wasanii 1500 wa mkoa wa Dar es Salaam. Walioondoka na waliochelewa, walioondoka ni 600. Waliochelewa ambao tumefika mpaka Ruvu na wengine wakawa wamefika pale ni karibia wasanii 400 na something.
Walifika kwa usafiri gani?
Walifika pale sehemu ambayo tunatakiwa kuondoka. Kwa kuwa tuliondoka asubuhi, wewe unajua maisha ya wasanii, wengine wanaamka saa 3, wengine wanaamka saa 4. Lakini hii ni moja ya fursa sisi tumewawakilisha kama wenzetu. Na mwitikio mkubwa ambao nimeona kwa wasanii ni kuwa wazalendo. Mabadiliko ya uzalendo yamewaingia. Na hii hakika ni kweli wamekubaliana na hali mpya ambayo tunataka kwenda nayo kwa malengo ya Tanzania yenye viwanda, Tanzania yenye usafiri wa uhakika, Tanzania ambayo ina uhakika wa usalama wa raia, Tanzania ambayo imepewa rasilimali za taifa, sasa ina tija ya kuzitumia rasilimali za taifa kufika mbele.
Hongera sana Steve kwa hilo. Sasa tunahamia kwenye ishu nyingine ambayo ulitrend sana wiki hii kuhusiana na Ommy Dimpoz ambaye ulikotiwa siku za nyuma kusema kwamba asingeweza kupona koromeo na kurudi katika hali yake ya kuimba. Yameongelewa mengi sana ikiwemo msanii Idris kutengenezea kikomedi fulani na kukupa jina la Mungu wa sikumbuki vizuri, lakini wewe kama Steve unaliongeleaje hilo?
Leo tuko kwenye standard gauge. Sidhani kama ni mwafaka kuongelea kitu ambacho hakina tija kwa taifa. Tunaongelea standard gauge ambayo kitu kina tija kwa taifa, kwa maendeleo ya Watanzania, kwa maendeleo ya vizazi vyetu. Hayo mengine yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Asante.
Wewe umeniita hapa.